Tuombe. Baba, ninakushukuru. Ninasema asante kwa ajili ya alfajiri hii njema. Asante Mungu kwa kutuwezesha mimi pamoja na mpenzi msikilizaji wangu kuwepo mbele za uso wako. Mungu mwema na mwaminifu, ninakualika katika kipindi hiki ukatufundishe, ukatuonye, ukatuelekeze, ukatupe neema ya kukuishia wewe kwa ajili ya utukufu wa jina lako. Ninamleta mpenzi msikilizaji wangu mbele za uso wako, nikikusia kwamba Roho Mtakatifu mwalimu wetu ukaseme nasi wakati huu katika jina la Yesu Kristo. Amen. Amen. Mpendwa msikilizaji, ninapenda tujifunze somo ambalo linasema mtu akinitumikia Baba atamheshimu. Mtu akinitumikia Baba atanimheshimu. Tunasoma katika kitabu cha Yohana sura ya 12 mstari wa 26. Yohana sura ya 12 mstari wa 26, Biblia inasema, mtu akinitumikia na anifuate, nami nilipo ndipo na mtumishi wangu atakapokuwapo. Tena mtu akinitumikia Baba atamheshimu. Naomba nirudie. Mtu akinitumikia na anifuate, nami nilipo ndipo na mtumishi wangu atakapokuwepo. Tena mtu akinitumikia Baba atamheshimu. Mtu akinitumikia Baba atamheshimu. Mungu anapendezwa sana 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 na watu wanaomtumikia. Kumtumikia Mungu ni kutii agizo kuu. Kumtumikia Mungu ni kutii agizo kuu, tukikumbuka ya kwamba Mungu alituokoa kwa neema na makusudi. Mungu alituokoa kwa neema na makusudi. Alituokoa ili tumtumikie. Alituokoa ili tumtumikie. Mtu ambaye daima yuko miguuni pa Mungu, mtu ambaye yuko miguuni pa Mungu akitafuta mapenzi ya Mungu, huyo ndiye Mungu anayetafuta amheshimu. Mtu ambaye Mungu anatafuta amheshimu. Tumeona ya kwamba Yesu anasema mtu akinitumikia na anifuate, nami nilipo ndipo na mtumishi wangu atakapokuwepo. Hakuna jinsi tunaweza kumtumikia Mungu bila kumfuata. Tunamfuataje? Ni pale ambapo kila saa, kila wakati, kila dakika tunakaa katika uwepo wake Mungu na tunatafuta mapenzi yake. Mapenzi yake ni nini? Mapenzi yake ni nini? Yesu alipowaita wanafunzi wake, aliwaambia waache kila kitu wamfuate yeye. Waache kila kitu. Kwa nini? Aliwaita ili wawe pamoja naye. Aliwaita ili wawe pamoja naye. Mahali alipo na wao wawepo. Sasa sisi ambao tumeitwa kumtumikia Mungu, Mungu anatamani kutuona mbele zake kila saa, kila wakati, kila dakika, tukitafuta mapenzi yake, tukitafuta mapenzi yake. Mungu hapendezwi na utumishi ambao hautoki kwake. Utumishi ambao tunatumika ili tuonekane na watu, ili tuonekane tunatumika. Utumishi ambao tunatumika ili tuitwe watumishi. Tunatumika ili tupate jina katika huduma. Utumishi ambao tunatumika kwa manufaa yetu, yani kwa masilahi yetu. Utumishi ambao tumeitwa na watu au tumewekwa na watu, si Mungu aliyetuita wala si Mungu aliyetuweka. Mungu anafurahishwa, anapendezwa na utumishi wa wito, utumishi ambao Mungu ametuita na tunalitumikia kusudi lake. Imani ndani ya Kristo inahitaji kujitoa binafsi. Imani ndani ya Kristo inahitaji kujitoa binafsi.
Kumfuata. Imani ndani ya Kristo inahitaji kujitoa binafsi na kumfuata, kubeba msalaba kila siku na kumfuata Yesu Kristo. Mitume walipomwamini waliacha vyote wakamfuata, wakawa pamoja naye. Kumtumikia Mungu kuna gharama. Kumtumikia Mungu kuna gharama. Kama unatumika lakini huoni kama unalipa gharama, huo utumishi sio ule ambao Mungu anakusudia kuwaheshimu watumishi wake. Ni utumishi ambao tayari unapata heshima yako hapa duniani. Kumfuata na kuwa pamoja naye, kumfuata na kuwa pamoja naye. Utumishi ambao Mungu amekusudia kuwaheshimu watumishi wake ni ule utumishi ambao wakati wote mtu anakuwa pamoja na Mungu. Mtu anakuwa pamoja na Mungu. Utumishi wenye heshima ni ule wa wito. Nimeitwa nifanye nini? Nimeitwa nimtumikie katika huduma gani? Nimeitwa nimtumikie katika huduma gani? Biblia inazungumza jinsi ambavyo Mungu ametoa huduma mbalimbali, akalinganisha na jinsi ambavyo mwili wa mtu una viungo vingi na kila kiungo kinafanya kazi tofauti na nyingine. Hatukuitwa tufanane. Hatukuitwa tufanane. Kila mtu ameitwa kwa jinsi yake. Tunaweza tukawa walimu 10 tunafundisha, lakini kila mtu anafundisha kwa jinsi yake. Kila mtu anafundisha cha kwake kulingana na vile ambavyo Roho Mtakatifu anamuongoza kufundisha. Ametuita tuwe pamoja naye, ni kutumika pamoja naye. Ametuita kuwa pamoja naye. Kuwa pamoja naye ni kutumika pamoja naye, ni kutumika pamoja naye. Kuna utumishi ambao tunatumika wenyewe, tunafanya ya kwetu. Yaani nina uhuru wa kuchagua neno katika Biblia nikaruka nalo nikaja hapa studio. Lakini kutumika pamoja na Yesu Kristo ni lazima yeye aseme anataka kufundisha nini, alafu tutoke wote kule nyumbani kwangu tuje naye hapa studio, tukae naye, atumie kinywa changu aseme na watu wake kile ambacho anataka kufundisha. Hii ndio kuwa pamoja naye na hii ndio kutumika pamoja naye. Mpenzi msikilizaji, unatumika pamoja naye au unatumika mwenyewe? Yesu aliheshimiwa sana na Baba kwa sababu alitumika pamoja naye. Alipomtuma aje ulimwenguni kuokoa ulimwengu, Yesu hakukubali kuja mwenyewe. Alishuka na Baba, walitembea na Baba katika ulimwengu huu, walifanya kazi na Baba, hakufanya kazi peke yake. Kwa sababu alitumika pamoja naye, alikesha, alifunga, aliomba sana na kwa machozi mengi. Aliomba sana na kwa machozi mengi. Biblia inasema katika Waebrania sura ya 5 mstari wa 7. Jinsi gani Yesu alitumika pamoja na Baba yake. Waebrania sura ya 5 mstari wa 7. Biblia inasema, Waebrania sura ya 5 mstari wa 7. Biblia inasema, yeye siku hizo za mwili wake alimtolea yule awezaye kumwokoa na kumtoa katika mauti maombi na dua pamoja na kulia sana na machozi. Akasikilizwa kwa jinsi alivyokuwa mcha Mungu. Na ingawa ni mwana, alijifunza kutii kwa mateso yote yaliyompata, naye alipokwisha kukamilishwa akawa sababu ya wokovu wa milele kwa wote wanaomtii, kwa wote wanaomtii. Huyu Yesu siku zile za mwili wake alipokuwa hapa duniani Alikuwa anaomba sana, alifunga sana, alikesha sana. Tena Biblia inasema kwa kulia sana na machozi, na machozi. Huu ndio utumishi wa kutumika pamoja naye. Huu ndio utumishi wa kutumika pamoja naye. Alitafuta mapenzi ya Mungu ni nini? Alitafuta mapenzi ya Mungu ni nini? Alinyenyekea sana kwa sababu alijua ya kwamba hakuna anachoweza kufanya bila baba yake. Alijua ya kwamba hakuna anachoweza kufanya bila baba yake. Shetani alimjaribu Yesu ili kumwingizia roho ya kiburi. Shetani alimjaribu Yesu ili kumwingizia roho ya kiburi, lakini tunaona ya kwamba hakufanikiwa. Mathayo 4 mstari wa kwanza. Mathayo 4 kuanzia mstari wa kwanza tunaweza kuona jinsi ambavyo shetani alimtafuta Yesu akitaka kumwingizia roho ya kiburi. Kwa nini alitaka kumwingizia roho ya kiburi? Ukishapata roho ya kiburi huwezi kulifanya kusudi la Mungu. Ukishapata roho ya kiburi, shetani anajua kuna siku Mungu atakubwaga chini, kwa sababu Mungu hatumiki na wenye kiburi. Biblia inasema Mungu huwapinga wenye kiburi, lakini huwapa neema, huwapa wanyenyekevu neema. Neema iko kwa wanyenyekevu tu. Wenye kiburi, wenye majivuno, wenye ubinafsi wanafanya ya kwao, sio ya Mungu. Wamekwisha kuchukua utukufu wao hapa duniani, hawawezi kupata utukufu wa Mungu. Wanakwisha kuchukua malipo yao hapa duniani, hawawezi kupokea malipo kutoka kwa Mungu. Kwa hiyo Yesu akijua hayo, Biblia inasema alitumika pamoja na Mungu. Na akijua ya kwamba hawezi kufanya jambo lolote bila Mungu, alihitaji kunyenyekea, alihitaji kutafuta uso wa Mungu usiku na mchana. Mathayo sura ya 4 tunaanzia mstari wa kwanza mpaka wa 11. Mathayo sura ya 4 tunaanzia mstari wa kwanza mpaka wa 11, tuone vile ambavyo shetani alikuwa anatafuta kumwingizia Yesu roho ya kiburi. Kisha Yesu akapandishwa na roho nyikani ili ajaribiwe na Ibilisi. Akafunga siku 40 mchana na usiku, mwisho akaona njaa. Waandishi wa Biblia wanasema hivi, waalimu wa Biblia, ya kwamba haiwezekani kufunga usiku na mchana bila kula wala kunywa. Mfungo wowote ukishazidi siku 3 lazima uwe angalau una maji, unakunywa maji, vinginevyo unakufa haraka sana. Kwa hiyo tusijaribu. Ukitaka kufunga kavu, funga siku 3. Ikizidi hapo, weka na maji kidogo. Kuna aina tatu za mifungo. Kuna mfungo wa kavu, huli wala hunywi. Kuna mfungo ambao unakunywa lakini hauli, lakini pia kuna mfungo ambao unaweza ukapunguza kula. Unaweza ukala asubuhi, mchana ukaacha, ukala jioni. Mifungo hii mitatu yote inaruhusiwa. Lakini mfungo wa aina yoyote unafungwa kwa uongozi wa Roho Mtakatifu. Mnakubaliana, Roho Mtakatifu anakuambia unahitaji kufunga kwa ajili ya 1, 2, 3. Na kwa sababu hiyo ninataka ufunge. Na mfungo ninaotaka, ninataka mfungo wa siku kadhaa, na utafunga kwa namna hii. Hakuna kitu kizuri kama unafunga kwa uongozi wa Roho Mtakatifu. Sasa Yesu alifunga siku 40. Siku 40 kama alikuwa hanywi maji, alihitaji muujiza wa kiungu, muujiza wa kiungu. Alifunga siku 40 mchana na usiku, mwisho akaona njaa. Mjaribu akamjia akasema, ukiwa ndiwe mwana wa Mungu, amuru kwamba mawe haya yawe mikate. Ni kweli Yesu alikuwa mwana wa Mungu, na hiyo ilikuwa wazi. Na angaliweza kuibadilisha mawe yawe mikate, hilo halipingiki. Lakini ilikuwa ni roho ya kiburi anaigizwa kwamba nimeona njaa na kwa sababu mimi ni mwana wa Mungu, kwa jina la Yesu nabadilisha mawe yawe mikate ili niweze kushiba. Lakini hebu sikiliza Yesu alivyomjibu. Naye akajibu akasema, imeandikwa, Mtu hataishi kwa mkate tu, ila kwa kila neno litokalo kwa kinywa cha Mungu. Mtu hataishi kwa mkate tu, hii imeandikwa. Ni neno ambalo limeandikwa na lipo, ila kwa kila neno litokalo katika kinywa cha Mungu. Kwa kila neno litokalo katika kinywa cha Mungu, yaani kwa uongozi wa Mungu. Anaishi kwa uongozi wa Mungu. Na uongozi wa Mungu wakati huo ulikuwa haujamwamuru kula na ale nini. Mstari wa 5. Kisha Ibilisi akamchukua mpaka mji mtakatifu, akamweka juu ya kinara cha hekalu. Akamwambia, ikiwa wewe ni mwana wa Mungu, jitupe chini, kwa maana imeandikwa, atakuagizia malaika zake na mikononi mwao watakuchukua, usije ukajikwaa mguu wako katika jiwe. Ni kweli hili neno limeandikwa na Yesu ni mwana wa Mungu, ndivyo alivyo. Lakini shetani alitaka kumuingizia kiburi kwamba kwa sababu mimi ni mwana wa Mungu nitajitupa tu, na imeandikwa. Tusimjaribu Mungu, tusimjaribu Mungu. Kuna mambo mengine watakatifu tunafanya ya kumjaribu Mungu. Ni kweli hili ni neno lake na linatimia, lakini je, ni wakati ulioamriwa? Je, una agizo la kujitupa? Na Yesu akijua hilo alimjibu. Yesu akamwambia, tena imeandikwa, usimjaribu Bwana Mungu wako. Kujitupa eti ili malaika wakuchukue mikononi mwao ni kumjaribu Mungu. Na hiyo ni roho ya kiburi, kuwaonyesha watu kwamba mimi ni mwana wa Mungu, ninaweza nikajirusha tu na nina uhakika malaika watanichukua. Ni ile kiburi. Mungu atusaidie. Tena imeandikwa, usimjaribu Bwana Mungu wako. Bwana Mungu wako. Kisha Ibilisi akamchukua mpaka mlima mrefu mno, akamwonyesha miliki zote za ulimwengu na fahari yake. Akamwambia, haya yote nitakupa ukianguka kunisujudia. Ndipo Yesu akamwambia, nenda zako Shetani, kwa maana imeandikwa, msujudie Bwana Mungu wako, umwabudu yeye peke yake. Kisha Ibilisi akamwacha, na tazama, wakaja malaika wakamtumikia. Haleluya, wakamtumikia. Kiburi cha uzima. Akampeleka kwenye mlima mrefu, alafu anamwambia eti nitakupa ukinisujudia. Who is devil? Shetani ni nani? Maana shetani hana chochote. Hiyo mali yote na kila kitu anachomuonyesha ni mali ya Mungu. Yeye ndiye aliyeumba, yeye ndiye aliyetengeneza, ni fahari ya Mungu aliye hai. Na vitu kama vyote kama hivyo, sisi tuliomwamini Yesu Kristo tuwarithi, ni vya kwetu sisi pamoja na Kristo. Shetani hana chochote. Na Yesu akamwambia, nenda zako Shetani, kwa maana imeandikwa, msujudie Bwana Mungu wako tu, umwabudu yeye peke yake. Umwabudu yeye peke yake. Mpendwa msikilizaji, Shetani alimjaribu ili kumshawishi Yesu atoke kwenye njia ya utii mkamilifu kwa mapenzi ya Mungu. Katika kila jaribu, Yesu alijitiisha chini ya mamlaka ya neno la Mungu. Alijitiisha chini ya mamlaka ya neno la Mungu kuliko matakwa ya Shetani. Twaweza kujifunza nini katika majaribu ya Kristo? Twaweza kujifunza nini katika majaribu haya ya Kristo? Moja, Shetani ni adui yetu mkuu. Tukiwa Wakristo tuliookoka, ni lazima tufahamu kwamba tuko katika vita vya kiroho, tukipambana na nguvu za uovu, tukipambana na nguvu za uovu zisizoonekana lakini zilizo sahihi, zilizo halisi. Tukumbuke ya kwamba tuko katika vita, tuko katika bato, tuko katika vita vya kiroho, tukipambana na nguvu za uovu zisizoonekana lakini ni halisi. Kasome Waefeso 6:12 ujue aina tatu za nguvu ambazo tunapambana nazo. Pili, bila Roho Mtakatifu na matumizi sahihi ya neno la Mungu, Mkristo hawezi kushinda dhambi na majaribu. Bila neno la Mungu, Bila Roho Mtakatifu, ndiyo maana kila mtu anapookoka akatubu, kitu cha kwanza ni lazima afundishwe juu ya Roho Mtakatifu, aombewe, ajae, aweze kuomba katika Roho Mtakatifu. Lakini tunasisitiza sana, na nimekuwa nikisisitiza na nitaendelea kusisitiza ya kwamba lazima tuwe na matumizi sahihi ya neno la Mungu. Tunamwona Yesu Kristo alisema imeandikwa, imeandikwa, imeandikwa. Bila kuwa na neno la Mungu moyoni mwako, hakuna jinsi unaweza kumshinda shetani ukashinda dhambi na majaribu. Mapendekezo katika hili, tambua kwamba kwa kutumia neno la Mungu unayo nguvu ya kupinga kila hoja anayoweza kuileta shetani kwa kutumia neno la Mungu. Yohana 15 mstari wa 3 na wa 7. Ninaomba uandike, hatutasoma. Yohana 15 mstari wa 3 na mstari wa 7. B, kariri neno la Mungu ndani ya moyo na ufahamu wako. Kariri, kariri, kariri. Niliwafundisha hatua tatu za kusoma neno la Mungu. Jambo la kwanza unalisoma. Jambo la pili unalikariri. Kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu. Kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu. Kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu. Unalikariri, unaliimba unapotembea njiani, unalikariri mpaka linakaa kwenye ufahamu wako. Kariri neno la Mungu ndani ya moyo na ufahamu wako. Utasoma Yakobo 1:21. Utasoma Yakobo 1:21. Neno la Mungu likiwa limehubiriwa au kuandikwa haliwezi kutawala maisha ya mtu kikamilifu ikiwa mtu huyo hatajitenga na uchafu wa kimaadili na uovu. Wakati mwingine tunapata shida kujifunza neno la Mungu, kulisoma neno la Mungu. Na wengi mmekuwa mkiniandikia ya kwamba ninashindwa nikianza kusoma neno la Mungu, ninakutana na hiki na kile, ninashindwa kulisoma neno la Mungu, ninakosa ule utulivu, ninasinzia. Ni mambo kama hayo, ya kwamba ikiwa mtu huyo hajajitenga na uchafu wa kimaadili na uovu, itakuwa ni ngumu mno lile neno kupata nafasi kikamilifu kwa mtu huyo. Sisi kama waamini ni lazima tuchukulie haki na utakatifu kuwa makini. Tuchukulie haki na utakatifu kwa makini. Nyumba zetu ni lazima zisafishwe na kujazwa na neno la Mungu. Hili neno la Mungu tunatakiwa tulisome asubuhi, mchana na jioni, tunapoketi na watoto wetu, tunapokuwa katika ibada, tulisome neno la Mungu, tujifunze neno la Mungu, tulikariri neno la Mungu. Na wababa wana wajibu wa kuhakikisha ya kwamba wanawafundisha watoto wao neno la Mungu. Si tafakari usiku na mchana ile mistari ulioikariri. Hii ni hatua ya pili. Ukishaikariri mistari, unaanza kuitafakari. Kwa nini Mungu aliupenda ulimwengu? Kwa kiwango gani Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanaye wa pekee, alafu kila aaminie asipotee? Ni kwa jinsi gani ninaweza nikaamini ili nisipotee, ili Yesu akija asiniache? Ninatakiwa nifanye nini? Unatafakari. Utasoma kwa wakati wako Kumbukumbu 6 mstari wa 6. Kumbukumbu 6 mstari wa 6. Zaburi ya kwanza mstari wa 2. Zaburi ya kwanza mstari wa 2 na mstari wa 119. Zaburi ya kwanza mstari wa 2, alafu Zaburi 119 mstari wa 47 na wa 48. Naomba nirudie, maana kuna wengi nikitoka hapa wanaambia ile Yohana ilisemaje? Haya, Kumbukumbu la Torati sura ya 6 mstari wa 6. Kumbukumbu la Torati sura ya 6 mstari wa 6, ninaomba uandike alafu utausoma. Zaburi 1 mstari wa 2 tumeusoma sana tulipokuwa tunafundishana jinsi ya kulisoma na kulijifunza neno la Mungu. Na Zaburi 119 mstari wa 47 na 48. Wale waliookoka, wale ambao wameokoka kweli, Si kwamba tu wanaukimbia uovu, bali na huyajenga maisha yao katika neno la Mungu. Ili uweze kushinda dhambi, ili uweze kushinda majaribu na vishawishi vya anasa ya dunia hii mbovu, unatakiwa tu sio ukishaokoka ukimbie uovu, lakini pia uyajenge maisha yako katika neno la Mungu. Niyajenge maisha yangu katika neno la Mungu. Wanatafuta kuyatii mapenzi ya Mungu kwa moyo ambao katika kweli hufurahia sheria na njia za Mungu. Wale waliookoka si kwamba tu wanaukimbia uovu, bali pia huyajenga maisha yao katika neno la Mungu. Wanatafuta kuyatii mapenzi ya Mungu kwa moyo ambao katika kweli hufurahia sheria za Mungu, hufurahia neno la Mungu, hufurahia neno la Mungu. Mpendwa msikilizaji, ni kwa kiwango gani unafurahia neno la Mungu? Unapoisoma Biblia, je, unafurahia hilo neno? Wathesalonike wa pili sura ya 2 mstari wa 10. Wathesalonike wa pili sura ya 2 mstari wa 10. Lakini ninaomba tusome hii Zaburi 119 mstari wa 47 na wa 48. Ninaomba hii Zaburi tuisome, maana naona kama inajirudia, ina mambo ya kuangalia. Kwa sababu ni kweli watu wengi hawasomi neno la Mungu kwa sababu hawafurahii, hawasikii furaha wanapolisoma neno la Mungu. Biblia inasema katika Zaburi 119 mstari wa 47 na wa 48, nami nitajifurahisha sana kwa maagizo yako ambayo nimeyapenda. Nitajifurahisha sana kwa neno lako ambalo nimelipenda. Na mikono yangu nitayainulia maagizo yako niliyoyapenda, nami nitazitafakari amri zako. Na mikono yangu nitayainulia maagizo yako niliyoyapenda, nami nitazitafakari amri zako. Ni lini uliinulia mikono yako juu kwa ajili ya neno la Mungu ambalo umelipenda? Mpendwa msikilizaji, furaha hiyo mioyoni mwa mtu tunaposoma na kulitii neno la Mungu na tunaposoma Biblia kwa shauku kubwa na kuzielewa na kuziamini, kuzitii amri za Kristo, Roho Mtakatifu huweka upendo wa Mungu mioyoni mwetu ambaye hutusaidia kutambua kweli ya neno la Mungu na kutuletea furaha kubwa. Yaani hiyo furaha hiyo mioyoni mwetu tunaposoma na kulitii neno la Mungu na tunaposoma Biblia kwa shauku kubwa na kuzielewa na kuzitii amri za Kristo, Roho Mtakatifu huweka upendo wa Mungu mioyoni mwetu. Huyu Roho Mtakatifu anatusaidia kutambua kweli ya neno la Mungu na kutuletea furaha kubwa. Furaha kubwa. Sijui kama mnanielewa. Tunaposoma neno la Mungu kwa shauku kubwa, shauku kubwa ya kuzielewa na kuzitii amri za Kristo. Sijui unasoma neno la Mungu kwa ajili gani? Kwa ajili gani? Lakini tukiweza kulisoma neno la Mungu kwa shauku kubwa ya kuzielewa na kuzitii sheria za Mungu, maagizo ya Mungu, amri za Mungu, Roho Mtakatifu analeta furaha ndani yetu, anatuletea furaha kubwa ndani ya mioyo yetu, furaha ambayo inatusaidia kuzielewa na kuzitambua kweli za neno la Mungu. Neno la pili, kufurahi katika neno la Mungu hukua na kuwa upendo wa ndani zaidi.
Hii furaha tunayoipata tunaposoma neno la Mungu inakuwa kila siku, kila wakati, kwa kadri tunavyoendelea kulisoma, na kuwa upendo wa ndani zaidi wa kuzipenda njia zote za Mungu. Kwa vile tumempenda yeye, basi tunayapenda maandiko matakatifu. Hii furaha inakuwa zaidi, yaani tunapofurahia kulisoma neno la Mungu, hii furaha hukua na inabadilika kuwa upendo ndani yetu, upendo wa kuzipenda njia zote za Mungu. Kwa vile tumempenda yeye, basi tunapaswa kuyapenda maandiko matakatifu yanayofunua na mapenzi yake kwetu. Maneno ya Mungu yanafunua mapenzi ya Mungu kwetu, na tunapoyapenda yanafanyika kuwa upendo mkubwa zaidi, na tunaendelea kufunuliwa hili neno. Matokeo yake tunakuwa tumeunganishwa na yeye katika mioyo yetu. Warumi 6:5. Tumekuwa tumeunganishwa na Mungu katika mioyo yetu. Tunakuwa tumeunganishwa na yeye katika mioyo yetu. Sasa inakuwa na upendo mkubwa na kujitoa kwa ajili ya kweli na kumtumikia. Hapo ndipo kumtumikia Mungu kunapoanzia. Unakuwa na upendo mkubwa na kujitoa kwa ajili ya kweli na kumtumikia. Neno la nne, jiambie wewe mwenyewe na Mungu vile vifungu ulivyovikariri mara tu unapojaribiwa. Haya, sasa tuzungumze. Kwa nini hili neno la Mungu ni silaha? Unapojaribiwa, Mungu yuko hapo kukuonyesha mlango wa kutokea. Na mlango wa kutokea ambao Mungu atakuonyesha ni kupitia neno lake. Sasa lile neno ambalo liko ndani ya moyo wako, hilo ndilo unatakiwa ulichomoe, umwambie Mungu na umwambie shetani. Lile neno ambalo ulilisoma, ukalikariri, ukalitafakari, ukahakikisha limetua ndani ya moyo wako. Kama Biblia inavyosema, neno la Mungu na lijae kwa wingi ndani yenu. Hilo neno unatakiwa umtamkie Ibilisi na umwambie Mungu unapopita katika majaribu. Yesu alimwambia Ibilisi, imeandikwa. Wewe unapojaribiwa unamwambiaje Ibilisi? Una maneno mangapi uliyoyasoma ukayakariri ukayatafakari ambayo yako ndani ya moyo wako, ambayo unapopita katika majaribu unaweza kumwambia shetani imeandikwa, na unaweza kumgeukia Mungu ukamwambia imeandikwa, imeandikwa. Neno la tano, tambua na kutii msukumo wa Roho Mtakatifu wa kulitii neno la Mungu. Tambua na kutii msukumo wa Roho Mtakatifu wa kutii neno la Mungu. Katika nyakati zote za maisha ya mtu aliyeokoka kweli, kuna msukumo wa Roho Mtakatifu ndani yake katika mambo mbalimbali. Na sasa ninapaswa tuutambue huo msukumo wa Roho Mtakatifu na kulitii neno la Mungu. Tasoma Warumi 8 mstari wa 12 mpaka wa 14. Warumi 8 mstari wa 12 mpaka wa 14. Naomba uandike hiyo mistari na uisome kwa sababu sina muda wa kuisoma. Wagalatia 5 mstari wa 18. Wagalatia 5 mstari wa 18. Neno la sita, zingatia hatua zote hizi kwa maombi. Zingatia hatua zote hizi kwa maombi. Hizi hatua zote tano, hebu zingatia na uombe Mungu akupe neema. Mungu akupe neema. Waefeso sura ya 6 mstari wa 18. Hebu soma Waefeso sura ya 6 mstari wa 18. Mpendwa msikilizaji, ninataka kumaliza kwa kukupa vifungu vya maneno ambayo unaweza ukayakariri na ukayasoma na kuyasoma na kuyatafakari, ambayo yatakuepusha mbali na mambo mbalimbali unayoyapitia. Ninapenda kukupa vifungu mbalimbali ambavyo utavisoma na kuvikariri na kuvitafakari, na kila wakati unapojaribiwa utavitamka na utakuwa umeepuka na majaribu ya namna hiyo. Kifungu cha kwanza kinahusiana na uchafu. Kinahusiana na uchafu. Shetani anapokushawishi katika tamaa ya kufanya dhambi, hebu msomee Warumi 13 mstari wa 14. Warumi 13 mstari wa 14. Warumi 13 mstari wa 14. Andika na utakuwa unamsomea Ibilisi ya kwamba imeandikwa, kama ilivyohusishwa na mchana, na tuenende kwa adabu, si kwa ulafi na ulevi, si kwa ufisadi na uasherati, si kwa ugomvi na wivu. Bila shaka umeandika. Nimesoma hii moja, hizi zingine sitasoma. Ninataka uziandike, utazisoma, utazikariri, utazitafakari, na kisha unapojaribiwa na mambo machafu ya ulafi na ulevi na ufisadi na uasherati na ugomvi na wivu, utamsomea Ibilisi haya maneno na utakuwa salama. Uongo, uongo, uongo. Andika Yohana 8 mstari wa 44 na Wakolosai 3:9. Yohana 8:44 na Wakolosai 3:9. Haya, Wakolosai 3:9 ninaweza kukusomea, lakini ninaomba jitahidi kuandika na usome unapopita mahali ambapo unajaribiwa kusema uongo. Hebu kumbuka hii Wakolosai 3:9 inasema, msiambiane uongo, kwa kuwa mmevua kabisa utu wa kale pamoja na matendo yake. Msiambiane uongo. Shetani anashawishi sana watu kusema uongo na amewaweza wengi, amewaweza wengi, na wengi watakosa mbingu kwa sababu ya uongo. Chukua hili neno linasema, msiambiane uongo, kwa kuwa mmeuvua kabisa utu wa kale pamoja na matendo yake. Ulipookoka, ulivua utu wa kale, ulikataa uongo, ulikana kila dhambi. Kwa nini kurejelea? Kwa nini shetani akudanganye kwamba hapa eti huponi bila kusema uongo? Tumia neno la kweli kwa uhakika ili Mungu akutetee. Usikubali shetani akudanganye, akulazimishe eti kwamba hapa bila uongo huponi. Tunapona. Yohana 8 mstari wa 44. Yohana 8 mstari wa 48, Biblia inasema, ninyi ni wa baba yenu Ibilisi, na tamaa za baba yenu ndizo mzipendazo kuzitenda. Yeye alikuwa muuaji tangu mwanzo, wala hakusimama katika kweli, kwa kuwa hamna hiyo kweli ndani yake. Asemapo uongo, husema yaliyo yake mwenyewe, kwa sababu yeye ni mwongo na baba wa huo. Yaani huu mstari hebu usome ukariri, ujue ya kwamba kila unaposema uongo wewe ni mtoto wa Ibilisi, kwa sababu Ibilisi yeye ni baba wa uongo na baba wa waongo wote duniani. Usikubali kuwa chini ya milki ya Ibilisi kwa kusema uongo. Okay, kusengenya. Yakobo 4:11 utasoma Yakobo 4:11. Unaposhawishiwa kumsema mtu vibaya, hebu soma Yakobo 4:11, ikariri alafu ukatae. Kutii wazazi, Waebrania 13:17. Waebrania 13:17, kuwatii wazazi wa kimwili na wa kiroho katika Bwana. Ngoja niongeze hapo, katika Bwana. Sio baba anakuambia nenda kaniletee ulevi, pombe, unaenda kumletea kwa sababu imeandikwa tuwatii wazazi. Sio kiongozi wako anakuambia hapana, sitaki ufanye hili na hili na lile, na unatii. Yesu, Paulo, wale mitume, Petro waliwaambia Wale Mafarisayo, tutamtii Mungu au tutawatii ninyi? Hebu chagueni, amueni ninyi wenyewe. Lakini walikubali kumtii Mungu. Kwa hiyo si kila jambo tunatakiwa kutii, lazima uhakikishe kwamba linakubaliana na mapenzi ya Mungu, na mapenzi ya Mungu. Kutii wazazi. Okay, unapokutana na mambo ya kuvunja moyo, mambo ya kuvunja moyo, soma Wagalatia 6:9, Wagalatia 6:9, Wagalatia 6:9. Unapokutana na hofu ya maisha ya mbele, hofu ya maisha ya mbele, soma Timotheo wa pili sura ya kwanza mstari wa 7. Timotheo wa pili sura ya kwanza mstari wa 7. Lakini unapokutana na tamaa mbaya, tamaa mbaya, tamaa mbaya, soma Timotheo wa pili sura ya pili mstari wa 22. Timotheo wa pili sura ya pili mstari wa 22 na Mathayo 5:28. Mathayo 5 mstari wa 28. Timotheo wa pili sura ya pili mstari wa 22. Unapokutana na jaribu la kutamani kulipiza kisasi, huyu ataniona, atanijua mimi ni nani, ni lazima kieleweke. Soma Mathayo 6 mstari wa 15. Mathayo 6 mstari wa 15. Lakini unapokutana na hali ya kupuuzia neno la Mungu, unapokutana na hali ya kupuuzia neno la Mungu, soma Mathayo sura ya 4 mstari wa 4. Mathayo sura ya 4 mstari wa 4. Lakini pia unapokutana na wasiwasi juu ya fedha. Sasa hivi wanasema Januari, Februari watu wana wasiwasi kwa sababu ya ukata, njaa na mambo mbalimbali yanayoendelea duniani. Wasiwasi juu ya fedha, soma Mathayo 24 mpaka 34. Mathayo 24 mpaka 34 na Wafilipi 4:6. Wafilipi 4:6 na Mathayo sura ya 6 mstari wa 24 mpaka 34. Mungu anachohitaji kwa watumishi wake ni ule ushirika wa karibu na yeye. Tulikuwa tunazungumza juu ya majaribu, tulikuwa tunazungumza jinsi ambavyo tunapaswa kutumika pamoja na Mungu, tulikuwa tunaangalia jinsi ambavyo Yesu alishinda na akaweza kuendelea kutumika pamoja na Mungu na akakamilisha utumishi wake kwa miaka 3.5 kabla ya kuondoka hapa duniani. Na sasa tunarudi kwenye mafundisho yetu. Mungu anachotaka kwa watumishi wake ni ule ushirika na yeye. Ushirika na yeye maana yake hatuna utumishi tunaoweza kufanya kama hatutashirikiana naye, hatutatumika naye. Leo tuna ushirika na huduma na sio na mwenye huduma. Tuna ushirika mkubwa sana na hizi simu zetu za mkononi. Kweli muda mwingi tunaangalia, tunachati, tunaandika, tunaangalia kwenye WhatsApp, kwenye YouTube, kwenye Instagram, tunaangalia vituko vilivyoko huku ndani. Tuna ushirika na smartphone. Ule muda ambao tunapaswa tukae na Mungu, tumtafakari, tutafakari neno lake, tuangalie ni kitu gani anataka tukifanye. Ndio muda tunaangalia hivi watu wamekomenti nini, hivi kile nilichofundisha kimeendaje, hivi imekuweje, hivi fulani ameposti nini leo, tunaangalia kwenye status kuna kitu gani. Mungu atusaidie. Mungu anahitaji tuwe pamoja naye ili tuweze kutumika pamoja naye, ndiposa sasa atuheshimu, atuheshimu. Sio hatuna ushirika na Yesu, tuna ushirika na kanisa, tuna ushirika na dini zetu, lakini sio na Yesu. Tunatumikia dini, tunatumikia makanisa yetu, tunatumikia huduma zetu, lakini hatumtumikii Mungu. Mshirika ni yule ambaye anatumia muda mwingi na yeye, anatumia muda mwingi na Mungu, anatumia muda mwingi na Yesu kuomba, kutafakari, kutafuta kwa bidii, kujitoa kwake. Hivyo anaweza kuheshimiwa. Ili tumtumikie Mungu na Mungu atuheshimu, Tunatakiwa tufuate hizo procedure zote. Kila tunapokaa na kulitafakari neno la Mungu, tunapata nguvu mpya, tunapata uwepo mpya, tunatolewa kwenye masumbufu yaliyoko duniani. Ukianza kulitafakari neno la Mungu, ukianza kulisoma neno la Mungu, ukaanza kusikia ule utamu wa neno la Mungu, ukaanza kupata furaha, ukatamani kusoma na hiki na hiki na hiki, ukafuatilia na ile mistari ya pembeni kwenye Biblia, ukaanza kufurahia ule ufunuo wa neno la Mungu. Ni hakika utatumika na yeye Mungu, utashirikiana na yeye Mungu na utaheshimiwa. Utumishi wenye heshima ni ule ambao tunashirikiana na mwenye utumishi. Tunashirikiana na mwenye utumishi. Na ndiyo maana Biblia inasema katika kitabu cha kwanza cha Samuel sura ya 2 mstari wa 35 ya kwamba Mungu anatafuta mtu mwaminifu. Mungu anatafuta mtu mwaminifu. Mtu mwaminifu mbele za Mungu. Mungu anatafuta mtumishi mwaminifu. Anatafuta mtumishi mwaminifu. Ili ufikie kiwango cha kuheshimiwa na Mungu, ni lazima kuwa mwaminifu katika utumishi aliyouweka ndani yako. Kwanza ujue Mungu amekuita utumike katika nini? Amekuita utumike katika nini? Alafu pia uweze kushirikiana naye katika huo utumishi. Uweze kushirikiana naye katika huo utumishi, yani utafute mapenzi yake na kuyaishi. Samueli wa kwanza sura ya 2 mstari wa 35 Biblia inasema, nami nitajiinulia kuhani mwaminifu atakayefanya sawasawa na mambo yote niliyo nayo katika moyo wangu na katika nia yangu, nami nitamjengea nyumba iliyo imara, naye atakwenda mbele ya masihi wangu milele. Huyu ndiye mtumishi mwaminifu ambaye Mungu atamheshimu, ambaye atakuwa mwaminifu kufanya yote yaliyo katika moyo wa Mungu na kufanya yote yaliyo katika nia ya Mungu. Je, katika utumishi wako unajua ni mambo gani yako katika moyo wa Mungu ambayo anataka uyafanye? Unajua ni kitu gani kiko katika nia ya Mungu ambayo anatamani uyakamilishe? Ni mpaka utakapokubali kufanya kazi pamoja naye, utakapokubali kushirikiana pamoja naye, na Biblia inasema atakuheshimu. Ni ombi langu Mungu akaniheshimu katika utumishi ninaofanya. Ni maombi yangu Mungu akakuheshimu katika utumishi unaofanya. Kila mtu ajue kusudi la Mungu la wito wake, ajue mapenzi ya Mungu, ajue anatakiwa atumike katika lipi, na procedure za utumishi ni hizo ambazo nimezisema. Tuombe. Baba, ninakushukuru kwa sababu umetufundisha. Asante kwa sababu umesema na watumishi wako. Roho Mtakatifu, ninaomba uyatie maneno haya muhuri kwa kila atakayeyasikia na kila aliyeyasikia ili aweze kuyaishi. Tunatumika nyakati za mwisho, na watumishi watakaoweza kustahimili ni wale ambao wamejitoa na wataendelea kujitoa kutumika na wewe Baba. Ninamweka mtumishi huyu mbele za uso wako, nikikusihi umtie nguvu, umsaidie, umwezeshe kujua mapenzi yako ni nini katika kila siku, kila dakika, kila saa ya maisha yake, akajue kutumika pamoja na wewe. Mpe hekima ya kutumika pamoja na yeye katika jina la Yesu Kristo. Amen. Amen. Mpendwa msikilizaji, Mungu akubariki sana kwa kuwa mwanafunzi wa kipindi chetu maalum kinachotujia kila Jumamosi saa 12 alfajiri hadi saa 1. Mungu akubariki sana. Kwa maswali, kwa maelezo, kwa ufafanuzi zaidi, usisite kunipigia 0745 97 90 40. Usisite kunitafuta kwa namba yangu hiyo ya mkononi, na Mungu akubariki sana sana sana. Mungu akubariki sana. Endelea kuwa mwanafunzi katika kipindi chetu. Amen.